Nisomee kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ile ya pili na mstari ule wa 11. Yesu.
Waraka wa pili wa Petro sura ya pili na ule mstari wa 11, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wenye ushupavu, wenye kujikinai, hawatetemeki, wakiyatukana matukufu, ijapokuwa malaika ambao ni wakuu zaidi kwa uwezo na nguvu, hawaleti mashtaka mabaya juu yao mbele za Bwana.
Ndiyo.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize. Huu mstari unaashiria malaika wana nguvu zaidi yetu, wana uwezo zaidi yetu, pia wana akili zaidi yetu. Hilo ni lazima ulitambue. Unaposema wana nguvu zaidi yetu, na maanisha ya kwamba wanaweza wakafanya vitu vingi vikubwa, wanaweza wakafanya mambo mengi makubwa. Malaika mmoja ana uwezo wa kuua watu 185,000. Bwana Yesu asaidie sana. Hiyo ni malaika mmoja. Wana nguvu zaidi yetu, wana uwezo zaidi yetu, wana akili zaidi yetu. Bwana Yesu asaidie sana. Nisomee kile kitabu cha Isaya sura ile ya 37 na mstari wa 36. Tusome pale. Na mwingine utanifungulia Ufunuo ile sura ya 7 na mstari wa kwanza.
Nitasoma kitabu cha
Tusome.
Nitasoma kitabu cha nabii Isaya sura ya 37 na ule mstari wa 36, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi malaika wa Bwana alitoka
Malaika wa Bwana alitoka
akaua watu 135,000 katika kituo cha Waashuri. Na watu walioamka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Amen.
Rudia tena.
Nitarudia tena kitabu cha nabii Isaya sura ya 37 ule mstari wa 36, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Basi malaika wa Bwana alitoka
Malaika wa Bwana alitoka
akaua watu 135,000
135,000
katika kituo cha Waashuri.
Ndio.
Na watu walipoamka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Amen.
Nisikilize. Malaika wanne wana uwezo wa kuzuia upepo usivume dunia nzima. Na haya sio maandiko yangu, sio kitu ambacho nakitamka mwenyewe. Hapana. Soma ule Ufunuo 7 mstari wa kwanza. Soma.
Nitasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 7 na mstari wa kwanza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi,
Wamesimama katika pembe nne za nchi,
wakizizuia pepo nne za nchi,
wakizuia pepo nne za nchi,
upepo usivume juu ya nchi,
upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari,
wala juu ya bahari, wala juu ya mtu wowote.
wala juu ya mtu yeyote.
Amen.
Hawa ni malaika wanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo inatakiwa mjue malaika wa mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina na utafanikiwa. Unapokuwa na huyu malaika wa mafanikio na unapotambua kuwa una malaika wa mafanikio,
Akaniambia,
Na utasoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 23 mstari ule wa 20 mpaka wa 22. Ehe, soma.
Amen. Mwanzo 24 mstari wa 40, nitasoma kwa jina la Yesu aliye hai. Akaniambia, Bwana ambaye anaenenda machoni pake atapeleka malaika wake pamoja nawe,
Akaniambia, Bwana atapeleka malaika wake pamoja na wewe.
atafanikisha njia yako,
Unasikia, yupo malaika wa mafanikio.
Nawe
Bwana atampeleka pamoja na wewe, na kazi yake huyu malaika wa mafanikio ni kufanikisha njia yako, njia ya biashara, njia ya mafanikio, njia ya maendeleo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ehe,
Nawe umtwalie mwanangu mke katika jamaa zangu
ndio. Unaona, kuna malaika wa mafanikio, ndio.
na wa nyumba ya baba yangu. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Wapo malaika ambao ni wanakufanikisha kuwa na mke mwema, wapo ni malaika ambao wanakufanikisha kuwa na mume mwema. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Tamani kumwelewa malaika wa mafanikio katika maisha yako, katika hatua zako za kila itwapo leo. Ndio, ninaomba tusome kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 23 mstari wa 20, 21 na 22.
Nitasoma kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 20 hadi wa 22 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako,
Ehe, unasikia, nasema tazama, mimi ninamtuma malaika akutangulie aende mbele yako,
ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Huyu ni malaika ambaye Mungu anamruhusu aende mbele yako, na sio tu aende mbele yako, akulinde njiani wakati unapoelekea mpaka pale ambapo Mungu amekutengenezea. Ina maana kuna mahali Mungu amekutengenezea pa baraka zako, kuna mahali Mungu amekutengenezea pa maendeleo yako, kuna mahali Mungu amekutengenezea kwenye eneo lako, kuna mahali Mungu amekutengenezea upatie hapo mafanikio. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni lazima uwe na huyu malaika wakati unapoelekea akulinde njiani. Kwa nini anasema akulinde njiani? Kwa kuwa anaelewa katika njia unayopita kuna miba, kuna mashimo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna vizuizi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kufungwa njiani. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana akasema kuna mashimo walichimba watatumbukia mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa huyu malaika wa mafanikio atakapokuwa na wewe, hautatumbukia kwenye shimo, hautakutana na mishale, hautakutana na matatizo. Yaani kazi yake yeye ni kusafisha njia, kufanikisha unafika salama pale ambapo Mungu amekupangia ubarikiwe hapo, ufanikiwe hapo, uendelee hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ukiona kuna mahali unaenda unakwama, uelewe kabisa malaika wa mafanikio hajatangulia mbele yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Au alikuachia njiani, na katika kukuachia njiani huwa hana sababu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hii ni hali ambayo Mungu anakueleza kabisa, katika safari yako nitamtuma malaika, atatoka, atakutangulia wapi? Njiani. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kazi yake ni kukulinda mpaka pale ambapo Mungu anataka uwepo. Kwa hiyo hapo ulipo kuna mahali Mungu amekuwekea pa kwako kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani hapa ndio kwa kwako utafanya biashara, hapa ndio kwa kwako utafanya kazi, hapa ndio kwa kwako utajenga nyumba. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Tamani sana huu mwaka huyo malaika awe na wewe katika kila hatua. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukamfukuza malaika wa mafanikio katika safari yako kwa tabia zako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Sema, e Bwana Yesu. Sema tena, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie siku ya leo, malaika wa mafanikio awe mbele yangu daima ndani ya huu mwaka, kwa jina.
Yake.
Huyu malaika inatakiwa uisikilize sauti yake, sio ya jirani, sio ya rafiki, sio, jitunze mbele yake,
Wala msimtie kisirani,
wala msimtie nini? Kisirani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaelewa kitu. Nakwambia yupo malaika, unaye malaika. Mungu anaagiza mtunze. Bwana Yesu asifiwe. Jitunze mbele yake.
Maana hata wasamehe makosa yenu,
Hawezi kuwasamehe katika hayo makosa,
kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
kwa kuwa jina la Mungu limo ndani ya huyo malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Mungu limo ndani ya huyo malaika.
Mstari wa 22 na wa mwisho.
Ndio.
Lakini ukiisikiza sauti yake kweli,
Lakini ukisikiliza sauti yake kweli, hii kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa vituo, lakini ukisikiliza sauti yake kweli, sio kwa unafiki, sio kwa ubabaishaji, sio kwa kujaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikiliza sauti yake kweli. Sasa jiulize, umeisikilizaje sauti yake? Wewe mwenyewe unafahamu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisikiliza sauti yake kweli, nisikilizeni watu wa Mungu. Mungu anafanikisha. Inahitaji uwe na bidii ili Mungu akufanikishe. Mungu hataenda kama wewe unavyotaka kwenda, ataenda kama anavyotaka yeye uende. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna kiwango cha bidii unatakiwa uwe nacho kwa ajili huyu malaika uweze kwenda naye sawa. Bwana Yesu asaidie sana. Chochote ambacho unataka Mungu akiletee mabadiliko katika maisha yako, ni lazima uwe na mabadiliko, ni lazima uwe na ratiba za tofauti kama mwanzo, ni lazima uruhusu Mungu akuongoze. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na ndio maana Mungu anaposema anaponya, anaponya kweli, anabariki, anabariki kweli, anafungua, anafungua kweli, kwa sababu anaelewa zipo kamba za mauti na shida za kuzimu na maradhi ya Misri. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa ukisikiliza sauti, lakini ukisikiliza kweli sauti ya huyo malaika, nini kinatokea?
Na kuyatenda yote ninenayo mimi,
Na kuyatenda yote ninayonena mimi. Kwa nini anasema? Kwa sababu elewe jina lake liko ndani ya huyo malaika. Kwa hiyo ananena kupitia huyo nani? Malaika. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Ehe, endelea pale.
Ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako.
Yaani ukishaisikiliza, lakini ukisikiliza kweli hiyo sauti, Mungu anasema ndipo yeye atakuwa ni adui wa adui zako. Sio tu atokee hivi hivi tu, awe adui wa adui yako. Wewe unamtafuta tu Mungu wakati pale mambo yamekuwa magumu. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini muda mwingine wote una relax. Bwana Yesu asaidie sana. Alafu saa ikiwa magumu ndio unakuja tena. Bwana Yesu asaidie sana. Alafu ukitegemea awe ni adui wa adui zako. No, lazima umsikilize, lazima ufuate utaratibu wake. Bwana Yesu asaidie sana. Lazima upate mwongozo wake every day. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Asubuhi lazima uwasiliane naye. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo kila hatua utakayopita, kila hatua utakayopiga, kila hatua utakayokaa, yani yupo kuhakikisha adui hakusogelei, kuhakikisha adui hakusogelei, kuhakikisha adui haribu mipango yako, kuhakikisha adui hawezi kufanya chochote katika maisha yako. Maadui wapo. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndio maana anasema ndio nitakuwa adui wa nani? Wa adui zako. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini hatakuwa adui wa adui zako hivi hivi. No, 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 no. Anasema lakini ukisikiliza kweli sauti, sijui unanielewa. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa. Kwa hiyo usije ukamlaumu Mungu ukasema mbona anabariki yule mimi abariki. Bwana Yesu asaidie sana.
Matokeo makubwa ya maisha yako yapo kabisa ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Uponyaji upo kabisa ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Baraka zipo kabisa ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Sijui unaweza ukanielewa. Uponyaji upo. Mungu ana uwezo wa kukuendeleza dakika yoyote ukiamua tu kusikiliza sauti ya huyo malaika ukweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa. Anasema usimtie kisirani. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yake nini? Usijichafue. Sijui unanielewa. Maana yake nini? Usifanyie watu mambo ambayo wewe hutaki kufanyiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Kwa kuwa malaika yeye anachoanza ni kupigana na maadui ambao watakuwa ni maadui zako. Anachoanza yeye ni kuhakikisha anakufanikisha kule ambako Mungu amemwelekeza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kinachotakiwa kwako na yeye ni ushirikiano. Na ushirikiano wako wewe na huyo malaika ni kuisikiliza sauti yake kweli na kuhakikisha unajilinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Unafanyaje? Unajilinda ili usije ukamletea kisirani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Mpe tena Yesu sadaka ya mikono yako. Hebu fikiria tu kama ni mwanadamu tu wa kawaida, unaweza ukamuuzi na akaahirisha kila kitu kwenye maisha yako. Twende, siendi tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tufanye tena biashara, sihitaji tena. Kwa sababu gani? Kuna kisirani umeleta. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndivyo hivyo hivyo ndani ya malaika wa Mungu, ndani upande wa mambo ya kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Anaweza akaahirisha njia. Mimi natakiwa nimfanikishe akafanikiwe. Mbona anatapeli watu? Mimi hatuwezi kusikilizana vizuri. Anakuteremkia njia.
Lakini ukiisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi,
Ndio, na kuyatenda yote ninayonena mimi,
ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako
ndipo Mungu atakuwa ni adui wa adui zako
na mtesi wa hao wakutesao.
na mtesi wa hao wanaokutesa.
Amen.
Sijui unaweza ukanielewa. Lakini ni kitu simple tu amekupa ambacho saa hii wewe unakiona ni kigumu sana. Yeye hataki mambo mengi, amesema lakini utakapoisikiliza sauti yako kweli, maana yake nyingine utakapofanya maamuzi sahihi kwenda naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Atakuwa ni adui wa maadui zako na mtesi kwa wale wanaokutesa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu leo mpe kazi Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Yaani kuna mahali Mungu anataka umpe kazi. Kuna malaika inatakiwa uwe naye kila itwapo leo, lakini jitunze mbele yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakikisha tu unakuwa na mapatano mazuri na Mungu. Unafanya mipango yako na Mungu. Kila kitu unachokianzisha kwenye maisha yako ni lazima unamshirikisha Mungu. Kila inapoitwa leo ni lazima unamshirikisha Mungu. Unajilinda, unajikagua. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakikisha vile vitu ambavyo umejaliwa kuviendesha huku duniani Mungu anavitambua. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utafanikiwa. Hautavamiwa, hautafilisika. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna malaika ametangulizwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakikucheki kwenye rada zao wanaona uko kwenye msafara vizuri, hautoki pembeni, hauendi kushoto, hauendi kulia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unavyonielewa vizuri. Ni kama rais anavyolindwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Au kiongozi yoyote anavyolindwa mwenye hadhi fulani. Bwana Yesu atusaidie sana. Anavyopita kunakuwa kuna security inayosafisha njia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa mpaka kule wanakofikia, si ndio? Na ndivyo hivyo wewe ulivyo katika ulimwengu wa kiroho. Hakikisha uchumi wako hauyumbi mpaka utakapomaliza. Mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Ndio, Lazima uelewe, mtu wa Mungu. Yupo malaika wa mafanikio ambaye atahakikisha njia yako ya mafanikio iko salama mpaka ufikie kilele ambacho Mungu anataka. Sema amina, ubarikiwe. Sema kuanzia leo, kwa jina la Yesu, ninakataa kutembelewa na maadui kwenye maisha yangu. Niko tayari leo kuisikiliza sauti ya malaika. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisikilize siku hii ya leo na ndani ya huu mwaka, malaika wa mafanikio awe upande wa maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Usijilinde sana kwa watu, jilinde kwanza katika ulimwengu wa kiroho, ndipo unakotokea ulinzi kamili wa kwenye mwili. Malaika wapo, wapo. Na ndio maana tumekuonyesha vipengele. Mungu anamtuma malaika mbele yako, yaani unapoenda awe mbele yako ili akulinde njiani, usipate madhara, usipate changamoto, adui asijiinue. Sijui unaweza ukanielewa vipi? Akupeleke kwenye eneo ambalo yeye amekusudia, senta fulani. Sijui unanielewa vizuri. Sasa mahali huko, lakini sio pale Mungu anahitaji uwepo. Kuna mahali kwenye senta fulani iwekwe nukta, hapa ndio pa kwake. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize mtu wa Mungu, hatuwezi kufanya jambo lolote mwenyewe hapa duniani, tutakuwa au tutakufa mapema. Bwana Yesu asaidie sana. Au hatutafanikiwa kabisa. Maadui wapo wengi. Bwana Yesu asaidie sana. Mtegemeeni Mungu kwa kila jambo hapa duniani. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa kuna watu ambao wanajisahau sana ambapo wameanza maisha yao. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna level fulani inafika mtu hakumbuki kule ambako ameanzia. Sijui unanielewa vizuri. Kuna level fulani ya biashara unaweza ukafika na ukasahau mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna kiwango fulani cha mafanikio unaweza ukafika na ukajiondoa kuwa na ukaribu na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Ina maana pale unaruhusu sasa nguvu zako, unaruhusu sasa ufahamu wako, unaruhusu sasa hatua zako, hutafika popote. Bwana Yesu atusaidie sana. Mipango yako iende vizuri, hakikisha una huyu malaika. Yaani huyu ni Mungu mwenyewe amesema. Kwa hiyo huwezi kubisha. Bwana Yesu asaidie sana. Huwezi kupinga. Bwana Yesu asaidie sana. Huwezi kukataa kabisa. Yupo malaika. Mungu anasema atamtuma mbele yako. Yeye anachotaka ujilinde. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utafanikiwa sana. Nisikilize. Kuna mahali ambapo Mungu ametengeneza kwa ajili ya maisha yako. Sijui unaelewa. Nisikilize. Kuna mahali ambapo Mungu amepatengeneza kwa ajili ya maisha yako. Kuna mahali ambapo Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yako. Kuna mazingira ambayo Mungu ameyatengeneza kwa ajili ya maisha yako. Na ndio maana saa hii anakuja anakuambia ya kwamba mimi ninamtuma malaika. Bwana Yesu asaidie sana. Hawezi tu kumtuma hivi hivi mpaka, yaani kuna mahali mazingira Mungu ameyatengeneza kwa ajili ya ile biashara yako. Kuna mahali ambapo mazingira Mungu ameyatengeneza kwa ajili ya maisha yako. Kuna pointi. Bwana Yesu asaidie sana. Huyu malaika hautazunguka naye tu mtaani hivi hivi tu. Hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, ninasema hivi. Huyu malaika hautazunguka naye tu mtaani hivi hivi, yaani umchukue uanze kuzunguka naye tu mtaani. Bwana Yesu asaidie sana. Haiwezekani. Hautakuwa unatembea naye tu kwenye biashara yoyote, kwenye kazi yoyote. Huyu malaika huwezi tu kutembea naye kwenye biashara yoyote, huwezi tu kutembea kwenye biashara, kazi yoyote. Hapana. Namtuma huyu malaika, na huyu malaika atakupeleka moja kwa moja. Bwana Yesu.
Yesu atusaidie sana. Yaani hauwezi ukafika ni maeneo labda ni Mwenge, ukafika maeneo ya Victoria ukasema nisubiri malaika hapa, hiyo haipo. Yaani yeye ni moja kwa moja, hana kituo.
Mipango ya watu leo utarudi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Nasema hivi, leo utarudi kwenye nafasi yako. Uko tayari kurudi kwenye nafasi yako? Uko tayari kukaa kwenye nafasi yako? Uko tayari kutembea kwenye nafasi yako? Ipokee kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema agano lolote la nguvu za uovu likanikosanisha na muumba wangu, niko tayari kabisa hilo agano livunjike kwa jina la Yesu aliye hai. E Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Sema amina na utabarikiwa. Sijui unaweza ukanielewa. Sema agano lolote ambalo limekuja kwenye maisha yangu, nikaanza kufilisika, nikaanza kuharibikiwa, nikaanza kupata mateso na matatizo yasiyoisha. E Bwana Yesu, achilia neema yako juu ya maisha yangu, niko tayari unisaidie. Kila agano lolote mbaya lililowekwa ndani ya maisha yangu kwa kujua au kwa kutokujua, kwa jina la Yesu aliye hai, leo nalikataa, leo nalitoa, leo naliharibu, leo naliangamiza. E Bwana Yesu, nisaidie haya mashida na matatizo ya kibinadamu kwenye ulimwengu wa kimwili na kiulimwengu wa kiroho yaondoke kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Sema amina na utafanikiwa sana.
Sijui unaweza ukaelewa. Ndio. Atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie nguvu zako siku ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Uko tayari? Uko tayari? Sema e Bwana Yesu, niko tayari leo. Kwa hiyo huyu malaika yeye ni moja kwa moja kwenye eneo lako, akufikishe kwenye pointi sahihi, eneo ambalo Mungu amekutengenezea kuwa na biashara pale, akuweke hili ndio eneo lako, na akishakuweka hakuna cha kusubiri, ni kuanza biashara haraka. Huyu malaika atakupeleka moja kwa moja kwa mke wako. Huyu malaika atakupeleka moja kwa moja kwa mume wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui naweza kunielewa. Sio kuendelea kuzunguka na mchepuko, sio kuendelea kuzunguka na watu. Bwana Yesu asaidie sana. Upo na boyfriend, upo na girlfriend, mizunguko ni mengi. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu wameingia kwenye ndoa, lakini bado kuna laana, bado inatembea, inatembea kwa sababu wameshalala na watu wengi sana kabla hawajaingia kwenye ndoa. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize vizuri ambayo nataka kuelewa. Bwana Yesu asaidie sana. Ndio, uelewe ulikuwa na malaika. Malaika huyu anakupeleka moja kwa Ninaomba unisaidie leo. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba uniongoze leo. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba unipe neema leo kwa jina la Yesu. Amina. Sema amina na utafanikiwa. Sema amina na utaendeleza. Utalalamika ni kama ndoa yako ina changamoto nyingi, lakini unashindwa kuelewa ya kwamba kuna maagano uliwahi kuyafanya bila wewe kujua. Bwana Yesu asaidie. Sijui unaweza ukanielewa. Kuna mambo yamekwama kabisa kwa sababu una maagano. Hili swala la mahusiano silifanye ni swala la mchezo mchezo huku duniani. Ni swala ambalo lina vita kubwa, na ilianzia katika bustani ya Edeni. Ni laana tayari. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utafanikiwa. Kwa hiyo kuna watu ambao wako kuishi saa hii bado wako na maagano, ndoa zao hazina amani, hawana amani kabisa, kwa sababu kuna laana inatafuna mkiwa ndani ya ndoa, kulingana na idadi ya watu ambao mmetoka nao kimahusiano kabla ya ndoa. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho usifanye ni cha kawaida. Kwa hiyo kuna vitu vinawatafuna kule, na ndio unajikuta huko kwa mume au kwa mke wako, lakini bado unamuota yule au unawaota wale, au uko kwa mume au uko kwa mke, lakini akili imebaki kule, haitoki kule kabisa kwenye ile mahusiano ambayo umekuwa nayo. Sasa usitegemee kuwa na furaha kwenye hiyo ndoa. Bwana Yesu asaidie. Yaani yeye anaenda kwenye center point muhimu ambayo Mungu amemwelekeza. Bwana Yesu asaidie. Huyo malaika anakupeleka moja kwa moja mpaka eneo la biashara yako, anakuambia hapa ndio eneo la biashara, na uanze biashara moja kwa moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo wapo malaika wa mafanikio ambao wanakulinda njiani, wanakulinda njiani mpaka kwenye pointi sahihi. Kwa hiyo yeye ni moja kwa moja huyu malaika ambaye Mungu anamwagiza katika maisha yako kuhakikisha unafika katika eneo la tukio, kuhakikisha unafika katika mazingira ambayo utafanya kazi na utapata mafanikio. Akishakuweka kwenye senta yako ya biashara, ndipo neno la Mungu linasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye anayekupa nguvu za kupata nini? Tajiri. Kwa nini? Kuna malaika amekulinda njiani na amehakikisha umekaa katika eneo lako la biashara, na utabarikiwa pale na utafanikiwa pale na utaendelea pale na utaona makubwa pale. Na ogopa malaika akishakuweka pale katika senta ile, umesoma pale na unaona kabisa sasa pale sio kwamba amekuweka ndoa kuache pale, anahakikisha amekufikisha kwenye pointi ambayo Mungu alishakupangia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima pale pale uwe na ulinzi. Haleluya, sema amina, ubarikiwe sana. Atakuwa adui wa adui zako, atakuwa mtesi wa hao wanaokutesa. Na ndipo neno la Mungu linapotimia na kusema, kabla hujazaliwa nalikujua, na baada ya kutoka katika tumbo la mama yako nalikutakasa. Umetakasika ili malaika kutangulie. Sema amina, ubarikiwe. Umetakasika ili malaika ahakikishe umefika mahali ambapo Mungu anataka ufike. Lakini shida imekuja wapi? Shida ulipozaliwa tu, baada ya kutokea duniani na sauti ile ukalia, wazee wa mila wakakudaka, wazee wa matambiko wakakudaka, wakakuvisha na vitu vyao kwenye kiuno, ukatoka kwenye agano la Mungu, ukatoka kwenye ulinzi wa Mungu. Leo yuko kwenye vita, leo yuko kwenye matatizo. Kwa nini? Kwa sababu tayari umeshamtia malaika kisirani. Bwana Yesu atusaidie sana. Umeshachanjwa chale 50 kidogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Malaika umeshamtia nini? Kisirani. Sema amina na ubarikiwe. Kwa hiyo maisha yako yanakuwa ni vita, maisha yako yanakuwa ni tatizo kubwa sana. Mungu ni mwaminifu. Ukikaa karibu na Mungu utaenjoy sana. Mungu sio adui wa watu. Bwana Yesu asaidie. Ila matendo yako ndio yanakufanya uwe mbali na Mungu. Sijui unanielewa vizuri. Huyu Mungu anayekuweka huku duniani anajua unahitaji kula.
Sio kule ambako anataka uelekee. Kuna pointi ambayo Mungu ameshakuumbia kabla hujazaliwa, kwamba huyu akizaliwa ni lazima atakuwa dokta, huyu akizaliwa ni lazima atakuwa injinia. Sasa kwa sababu baada ya kuzaliwa kwenye tumbo la mama yako na ukatakaswa, bahati mbaya sana ukafungwa vitu humu, leo badala ya kuwa injinia, Bwana Yesu asaidie sana, umekaa kwenye nafasi ambayo sio ya kwako. Ukishaona Biblia inaandika kwa uzito namna hiyo, usijaribu kurelax huku duniani. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa? Haitakiwi kurelax kabisa huku duniani. Unawindwa na mtego wa mwindaji. Kwa hiyo kama unawindwa na mtego wa mwindaji, ni lazima uwe na malaika ambaye atakulinda njiani kuhakikisha unafanikiwa. Bwana Yesu asaidie. Sijui unaweza ukanielewa. Ndio, Mungu anakupenda, amekuumba kwa mfano wake, na isitoshe analeta na watu wa kukua mbele yako, malaika. Bwana Yesu asaidie sana. Hebu leo rudi kwenye mstari, rudi kwenye mstari ili ukae kwenye nafasi yako. Kuna mahali haufanikiwi au hautoboi kimaisha kwa sababu haupo kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine wapo kwenye nafasi, lakini hizo nafasi Mungu hazitambui. Kwa macho ya wanadamu wanaziona yupo kwenye nafasi fulani, lakini katika ulimwengu wa kiroho Mungu haitambui nafasi ambayo uko nayo kwa sababu hajakuweka yeye. Labda umewekwa na wazee wa mila, labda umewekwa na wazee wa ukoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kuna pointi sahihi ambayo Mungu amemwagiza malaika akusogeze mpaka pale ambapo yeye ndio anaitambua Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukikaa pale senta, wateja watatoka kaskazini, watatoka mashariki, magharibi, kusini, wote watakuja pale. Na sio kuja tu, na watakuinamia pia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu umewekwa na Mungu. Mungu ndiye amekuweka pale. Kwa hiyo ndipo neno linaposema utaishi kama nani? Mfalme, ufalme wa baba yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utafanikiwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu huku duniani ukitaka ufanikiwe ni kuisikiliza sauti ya Mungu. Mshirikishe Mungu mambo yako. Yaani wewe usijimwambafai, unaamka asubuhi, unakimbizana tu na dunia na Mungu umemwacha. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna pointi utafika, hautasogea. Kwa kuwa umeenda na nguvu zako, utakutana na watu ambao wana nguvu zaidi yako. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini ukiwa na nguvu ya Mungu ambayo ndio huyo malaika ambaye anaagizwa mbele yako, kuna pointi ambayo atapangua maadui, utapita kirahisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utafanikiwa. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Wanaweza kuja madhabahuni na kusema, mtumishi, tunaomba mstari wa kusimamia, napitia hivi, napitia hichi kigumu sana. Hebu fikiria mtu anaomba mstari lakini anashindwa kuwa na muda wa kusoma Biblia, kuchukua muda wa kusoma mistari mbalimbali, kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Tamani sana kujifunza neno la Mungu kila itwapo leo. Kadiri unavyojifunza neno la Mungu na kuwa na utulivu wa neno la Mungu, ndivyo hivyo kila itwapo leo unazidi kusogeza neema ya Mungu katika maisha yako. Unazidi kusogeza yaliyo ya Mungu katika maisha yako. Unazidi kuonekanika vizuri katika maisha yako. Unaweza ukasoma neno la Mungu vizuri na ukagundua kifungo chako kiko wapi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ukagundua tabu yako iko wapi. Na ukagundua uanzie wapi, malizie wapi. Sema amina, ubarikiwe sana. Huyu malaika wa mafanikio atakujaje katika maisha yako? Ni lazima uwe na muda mzuri wa Mungu kwenye maisha yako, ndipo uweze kumwona malaika wa mafanikio. Kama huna muda mzuri na Mungu kwenye maisha yako, huwezi ukamwona malaika wa mafanikio, kwa sababu neno la Mungu lina majibu kwa kila kitu. Sijui unanielewa vizuri. Sasa kwa nini unashindwa kufungua Biblia yako na unasubiri nini? Neno la Mungu linasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Sio wale wanaonitafuta Mungu kwa kutafuta mistari fulani fulani.
Itakayowavusha kwenye mambo yao. Hapana, ni wale ambao watamtafuta Mungu kwa bidii watamwona. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, elewa maisha ya mwanadamu ni kama kitabu. Ni lazima uende kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Unafungua hatua ya kwanza, unafungua hatua ya pili, unafungua hatua ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Unatoka kwenye mamoja unaingia kwenye mbili, unaingia kwenye tatu, kwenye nne, mpaka kwenye 100, na mwisho wa siku unajikuta uko kwenye mabilioni. Kwa nini? Kwa sababu maisha ya mwanadamu ni kama kitabu. Shida wewe unataka leo leo tu umefungua tayari na umefanikiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sijui unaweza ukanielewa. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, niko tayari leo ufanye jambo jipya ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unitengeneze leo. Ninaomba uniunde upya leo. Ninaomba unibariki upya leo. Ninaomba uniinue upya leo. Ninaomba uniwezeshe upya leo. Utamuona Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu hujaamua kuchukua muda wa kusoma Biblia. Hujaamua kusoma neno lako. Unapochukua muda wa kusoma neno la Mungu, unachukua muda wa kujijua wewe ni nani na Mungu anakuwazia nini. Sijui unaelewa. Yaani unajitambua wewe ni nani na Mungu anakuwazia nini. Ahadi za Mungu zinasema nini kwenye maisha yako? Zingatia sana haya kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiposoma Biblia huwezi kujua ahadi za Mungu zinazungumza nini kwenye maisha yako. Usiposoma Biblia hauwezi kujua Mungu anakuwazia nini kwenye maisha yako. Usiposoma Biblia hauwezi kujijua wewe ni nani hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unaweza ukaelewa vizuri. Ukifungua Biblia vizuri, ukijifunza neno la Mungu vizuri, utajua ahadi ya Mungu aliyoiweka kwenye maisha yako hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Shida inakuwa wapi? Kuna watu ambao toka wamezaliwa hawajawahi kushika hata Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vita zimekuwa ni kubwa katika maisha. Kwa sababu ndio agizo la Mungu, tumuelewe, tumjue. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika ulimwengu wa kiroho tunamiliki vitu duniani kwa miguu. Mahali utakapokanyaga, kwa mahali utakapokanyaga kwa miguu yako imekupa fanyeje? Patawale. Kwa hiyo miguu yako ina nguvu ya utawala. Kwa hiyo utakapofika pale na malaika yuko nyuma yako na malaika yuko mbele yako, kuna nguvu ya utawala utakaa pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Ina maana kila kitu pale umekiweka chini ya miguu yako. Mizimu ya ofisi iko pale, ya mtaani yako pale. Bwana Yesu asaidie sana. Yaani unaishi pale, unajulikana. Yaani unakaa pale, unajulikana, unaishi pale. Yaani wewe ni maarufu pale, jina lako ni maarufu pale. Sio maarufu unaojua wewe au unaotaka wewe wa majina na nini. Kwenye ulimwengu wa kiroho unajulikana. Wachawi wanajua kuna mtu yuko hapa, huyu ni maarufu hapa, huyu anatawala hapa, hatutakiwi kusogea hapa. Sema amina ubarikiwe. Sema amina tena na ufanikiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Yaani wewe ni mtu kufanya tu maamuzi sahihi. Unaingia mtaani unamwambia Mungu niko hapa. Unaingia ofisini unamwambia Mungu wa utawala, niko ofisini hapa. Na mimi sijaja kama mfanyakazi hapa ofisini, nimekuja kama mwakilishi wako hapa ndani ya hii ofisi. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Sasa unapomwambia nimekuja kama mwakilishi wako ndani ya hii ofisi, vyote vilivyokuwa pale lazima vinyamaze kimya. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa leo kuna watu wanadharauliwa na watu ambao hata hawastahili wawadharau. Bwana Yesu asaidie sana. Sisi tunanielewa vizuri. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Leo hii mtoto wako mwenyewe umemtoa kwenye viuno vyako, leo hii anakutawala. Lakini kuna neno ambalo Mungu anasema huyu mtoto ni lazima aheshimu huyu baba, aheshimu huyu mama. Na atakapoheshimu huyu mama, cha kwanza ataletewa malaika wa mafanikio. Sijui unanielewa vizuri. Kumsikiliza. Bwana Yesu asaidie sana. Usimtie nini kisirani. Leo unamnunia baba yako, unamnunia mama yako, halafu uko mbele unasema Mungu nibariki wa mbinguni. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Mungu sio kama mwanadamu au afananishwe. Yaani unajisaulisha ili na Mungu asahau. No, no, no. Hicho kitu hakipo. Jamani, Mungu ni Mungu wa utaratibu. Ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wangapi wanaelewa vizuri hicho? Sema amina ubarikiwe sana. Katika siku zote za maisha yako, popote pale, jipenda kujishusha. Bwana Yesu asaidie sana. Chochote utakacho ni bora uonekane mjinga, lakini kwenye ufalme wa Mungu kuna kuheshimu. Anasema unapojishusha namna hiyo, kuna malaika wa mafanikio. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa nini? Ndipo neno lake litakapotimia. Wanaojishusha nitawainua na wanaojiinua nitafanyaje? Kuna watu wanashushwa kwenye nafasi yako leo. Sema amina na utabarikiwa. Sawa si sawa sawa? Kuna watu wanatolewa kwenye position ambazo sio ya kwako, sio ya kwao kabisa, wamekalia. Na ndio maana tunasema kinaitwa kweli, huku duniani kuna maisha ya mazingaombwe sana. Kuna watu wamekaa kwenye nafasi ambazo sio za kwao kabisa. Ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo. Niko tayari unisaidie, niko tayari uniinue, niko tayari unibariki, niko tayari uniongoze, niko tayari unisimamie. Amen. Mpe Yesu mikono yako.